Rama K Online.
OG is not a mountain, he's trying to break even. Respect rappers instead, try to build them.
Huyu ndio mwanamuziki pekee kutoka Kenya ambaye ameungana na Watanzania kumvaa Khaligraph Jones kupitia hii ngoma ya kwake ambayo tumetoka kuisikiliza muda huu hapa. Gidi Kocha ameamua kujivika mabomu upande wake na kusemaje, hivi vita hatuwezi tuachane nao.
Tushinde, hivi vita tushinde.
Lakini pia moja kati ya mstari ambao umeninasa ni kuhusiana na huu mshikaji kutokea kumkubali msanii mmoja tu, rapa mmoja tu pekee kutoka hapa Kenya ambaye ni Scar Mkadinali. Na of course Scar Mkadinali pia ashahusika kwenye collab na huu mwamba kujulikana kama Gidi Kocha, ngoma ambayo inajulikana kama Kichwa tu. Lakini sasa time hii hapa mwamba anasema kabisa kwamba wasanii wengi wa Kenya makeke kibao, lakini kazi sifuri. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo amevitaja ni kusema kwamba kama tukiendelea hivi huenda wa Tanzania akatupita na kila kitu kuanzia muziki mpaka mpunga. Sasa mimi sielewi kikubwa ambacho kimefanya mpaka Khaligraph Jones akaamua kusimama upande wa Tanzania. Kikubwa ambacho kimefanya Gidi Kocha akaamua kumvaa Khaligraph Jones kupitia hii ngoma ya kwake ambayo tumetoka kuisikiliza muda huu hapa. Ngoma imechika leo hii hapa. Lakini pia nikipita pita kwenye comments, maana ngoma ina kama masaa mawili toka imeachika, na pita kwenye Instagram ya Gidi Kocha. Kuna wale ambao wanakubali kabisa kwamba huu ni unyama kinoma noma yani. Kuna mmoja ambaye amesema kwamba ameconfirm kabisa hiki ambacho kimefanyika ni kitu kikubwa, lakini pia nadhani kabisa kwamba wewe una mtazamo wako tofauti kidogo. Sasa hivi kuna competition kubwa sana, kuna vita vya kimaneno na vya kimuziki pia baina ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya, hususan wasanii marapa. Kumbuka Gidi Kocha umemjua kama msanii wa kuimba, au sio bana? Lakini hapa kama designer ameamua kubadilika fulani hivi, mwamba kaja vitu tofauti, alafu anachana kinoma noma. Pamoja na kuchana kwake, hii ndio ngoma ambayo aliamua kuiachia siku zimekuja kadhaa baada ya Khaligraph kuachia ngoma ya Bongo Flava ambayo pia inazungumziwa sana. Rosalina mwenyewe pia amekuja na diss ya kwenda kwa Khaligraph Jones na wasanii wengi sana. Kuna jeshi ambayo imejitokeza najiita Omolo Defense Force. Omolo Defense Force ni wasanii kutoka Kenya ambao wamekuja in defense of Khaligraph Jones kuweza kumtetea kutokana na hiki ambacho anakifanya. La sasa kutoka hapa Kenya ndio ametokea mmoja ambaye anapambana na Omolo Defense Force bana, huyo kujulikana kama Gidi Kocha. Natamani sana kupata maoni yako kupitia hii platform, uniambie unahisi kabisa kwamba alichokifanya Gidi Kocha kipo sahihi na alichokiimba pia Gidi Kocha ni ukweli ama inakuwaje? Maoni yako ndio kitu ambacho nakitaka mzee. Wananiitaje?
Your 5-star presenter.